Sports Cycle, michezo kwa uhakika.
Karibu mtazamaji wa Didas TV katika habari motomoto za kimichezo, na hapa huwa tunakutana kuangazia mambo ya kimichezo ambayo yamejiri ndani pamoja na mipaka ya nje ya Tanzania. Hizi waga ni stori tano tu ambazo zimeweza kutrend katika kila kona ya Tanzania. Lakini hii ni Didas TV, nikukumbushe unao uwezo wa kuingia katika akaunti yetu ya YouTube kuweza kusubscribe, kushare, kulike ili kuwa wa kwanza kuweza kupata habari mbalimbali ambazo tumekuwekea hapo, iwe entertainment pamoja na michezo, zote utazikuta hapo. Bila kupoteza time, tuanze na story namba 1 ambayo imeweza kuwapa ni kati ya zile tano ambazo tulizokuwa nazo, na tunaanza katika story za hapa nyumbani. Story namba 1 bwana ni kuhusiana na klabu ya Young Africans. Unakumbuka siku ya Jumamosi waliweza kucheza mchezo dhidi ya El Merreikh, ikiwa ni mchezo wa marejeano ama raundi ya pili katika kuwania kufuzu hatua ya makundi, na mchezo huo bwana ukatamatika kwa Young Africans kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na kinda wa klabu hiyo Clement Mzize mwenye umri wa miaka 19, lakini aggregate ikiwa ni mabao 3-0. Kumbuka mchezo wa kwanza ulipigwa kule nchini Rwanda Kigali, na Yanga wakaweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Kwa hiyo hapa nyumbani wameibuka na ushindi wa bao 1, hivyo kufanya aggregate kuwa magoli 3-0. Lakini tukirejea nyuma kidogo hapo nikukumbushe, Young Africans walikuwa hawajafuzu katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika maarufu kama CAF Champions League kwa takriban miaka 25, ambapo mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka 1998. Sasa nikuulize wewe hapo, ulikuwa umezaliwa au vipi? Lakini kitu kingine pia, rais wa klabu hiyo Engineer Hersi, yeye mwaka 1998 alikuwa kidato cha kwanza, kwa maana hiyo alikuwa na umri wa miaka 14. Wewe hapo nikuulize, ulikuwa na umri mngapi? Je, ulikuwa umezaliwa au ulikuwa bado? Kwa hiyo hiyo ni story ambayo tumeweza kupita nayo ambayo inakamata namba 1. Lakini story namba 2 pia tunasalia hapa hapa Tanzania na katika klabu ya Simba. Katika siku ya jana nao pia wameweza kufuzu katika hatua ya makundi, ikiwa ni mwendelezo ambao wamekuwa wakiufanya takriban katika miaka 6 hivi karibuni. Wameweza kufuzu katika hatua ya makundi kwa mara tatu, lakini mara moja ikiwa ni katika kombe la shirikisho maarufu kama CAF Confederation Cup, lakini mara tatu ikiwa ni katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa siku ya jana wao wameweza kucheza mchezo dhidi ya Power Dynamo ya nchini Zambia, na tukashuhudia dakika 90 zikitamatisha mchezo huu kwa sare ya bao 1-1. Hivyo Simba wanasonga mbele kwa faida ya magoli mawili ambayo waliweza kuyapata kule ugenini nchini Zambia. Nikukumbushe mchezo wa kwanza ulichezwa kule Zambia na timu hizi zikatoka sare ya mabao 2-2, na mchezo wa jana ambao wamerejeana katika uwanja wa Chamazi Complex jijini Dar es Salaam, mchezo huu pia umeweza kutamatika kwa sare ya bao 1-1. Kama nilivyokujuza hapo kwamba Simba wanakwenda katika hatua ya makundi wakiwa na faida ya magoli mawili ambayo waliweza kuyapata ugenini katika mchezo ambao ulipigwa kule nchini Zambia. Lakini hapo hapo utakumbuka Simba ipo katika mashindano ya African Football League ambayo yanaanza tarehe 20, na Simba watakuwa wageni katika dimba la Benjamin Mkapa wakikipiga dhidi ya International Al Ahly Sports Club kutoka kule nchini Misri. Kwa hiyo huu ni mchezo ambao Simba watakuwa ni wenyeji hapa jijini Dar es Salaam, na ikiwa ni mchezo wa kwanza kabisa katika ufunguzi wa hayo mashindano. Kwa hiyo hiyo ni story namba 2 ambayo tumeweza kuletea katika anga hizi za kimichezo. Tukiachana na hiyo story namba 2, tunaingia story namba 3. Story namba 3 tunabakia pia hapa hapa Tanzania. Tunajua tulikuwa tunawakilishwa na vilabu vitatu katika mashindano ya kimataifa kwa maana yanayosimamiwa na shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF. Tulikuwa nao Young Africans, Simba Sport Club, lakini vile vile Singida Big Stars, ama kwa sasa wao wanapenda kujiita Singida Fountain Gate FC. Sasa kwa siku ya jana wao wameweza kupoteza kichapo cha mabao 4-1 kutoka kwa Future FC ya nchini Misri. Kumbuka mchezo wa kwanza Singida Fountain Gate ama Big Stars waliweza kushinda kwa bao 1-0, mchezo ambao ulipigwa katika dimba la Chamazi Complex jijini Dar es Salaam. Lakini mchezo wa marejeano kwa siku ya jana umepigwa kule nchini Misri na kushuhudia wanaalizeti au kuweza kupigwa kwa mabao 4-1. Kwa hiyo aggregate inakuwa ni mabao 4-2. Kwa hiyo Singida Fountain Gate safari yao imeishia hapo.
Hivyo wanasubiri katika msimu ujao, kama wakipata nafasi basi wanaweza kushiriki. Labda nikurejeshe nyuma tu kidogo, kabla ya hivi vilabu viwili kwa maana ya Simba pamoja na Yanga kufuzu hatua ya makundi, Tanzania tuweza kupeleka timu nne katika mashindano ya CAF. Moja ni Azam FC ambaye alitolewa katika ile hatua ya awali ambaye alikuwa akishiriki katika kombe la shirikisho, lakini aliyebakia ni Singida Fountain Gate ambaye pia alikuwa anashiriki mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, naye ameweza kuondolewa kwa siku ya jana katika raundi ya pili ambayo ukishinda unaingia hatua ya makundi. Lakini waliosalia Simba na Yanga walikuwa wanashiriki katika mashindano ya CAF Champions League ama klabu bingwa barani Afrika, na siku ya jana na juzi wote wawili wameweza kufanikiwa kutinga katika hatua hiyo ya makundi. Kwa hiyo hiyo ni story namba 3 ambayo tumeweza kukuletea katika anga za kimichezo hasa za hapa nyumbani. Tukirejea tutapaa katika anga za kimataifa. Tumerejea tena mtazamaji wa Didas TV. Kama nilivyokuambia tuna story 5 tu ambazo tumeweza kukuletea hapa ili uweze kujua ni mambo gani ambayo yameweza kuhappen katika upande wa kitaifa, ambapo tayari tumeshamaliza, lakini sasa tunapaa katika anga za kimataifa. Mimi ni Enzo ambaye nakupitisha katika hizi anga za kimataifa, ambaye pia ulikuwa naye mwanzo mpaka mwisho. Na bila kupoteza muda tuanze na story namba 4 ambayo imehappen katika upande wa kimataifa. Tunaingia mpaka katika nchi ya Mfalme Charles katika ligi kuu ya Uingereza kwa upande wa wanawake ambayo inajulikana kwa jina la Barclays Women's Premier League, ambapo imeanza kutimua vumbi rasmi kwa siku ya jana. Na hapa tutaangazia mchezo mkubwa kabisa ambao uliwakutanisha mabingwa watetezi Chelsea, kwa maana ya timu ya wanawake ya Chelsea ambao walikipiga dhidi ya watani wao wa jiji la London Tottenham Hotspur, na kushuhudia Chelsea wakiibuka na ushindi wa mabao 2-1. Mabao ya Chelsea ambayo yalifungwa na kiungo wa timu ya taifa ya Marekani ambaye anafahamika kwa jina la Mia Fishel, na pamoja na nyota wa timu ya taifa ya England, huyu ni Lauren James ambaye kama utakumbuka pia yupo katika kinyang'anyiro cha wachezaji ambao wanawania tuzo ile kubwa ya mchezaji bora wa dunia maarufu kama Ballon d'Or. Kumbuka Chelsea ndo mabingwa watetezi wa ligi hiyo ya wanawake kwa upande wa England, ambapo wamefanya hivyo mara mbili mfululizo wakichukua kwa msimu uliopita lakini na msimu wa mwaka juzi. Kwa hiyo msimu huu wameanza vyema kuhakikisha kwamba wanatetea taji hilo. Lakini hata katika mashindano ya UEFA Champions League kwa upande wa wanawake msimu uliopita, unaona walikuwa na mafanikio makubwa mara ya kutinga katika hatua ya robo finali na kisha kuondoshwa na klabu ya FC Barcelona. Kwa hiyo timu ya Chelsea kwa upande wa wanawake imekuwa na mafanikio makubwa kutokana na wachezaji wake na uwekezaji wake ambao wamekuwa wakiweka. Lakini moja kati ya vilabu ambavyo katika mashindano ya klabu ya World Cup kwa upande wa wanawake ambayo yalifanyika nchini New Zealand, ni moja kati ya vilabu ambavyo vilitoa wachezaji wengi ambao waliweza kushiriki mashindano yao ya kombe la dunia kwa upande wa wanawake. Kwa hiyo ni story namba 4 kwa upande wa kimataifa ambayo tumeweza kukuletea. Tukiachana na hapo, tunaruka mpaka katika story nyingine ambapo tunakutana na watu wawili maarufu ambao wameweza kuzaliwa kwa siku ya leo katika upande wa football. Story namba 1, tunaanza na mchezaji wa hapa hapa Tanzania ambaye anakipiga katika klabu ya JS Kabylie ya nchini Algeria. Huyu ni Simon Epigod Msuva, mchezaji ambaye amekuwa na mafanikio makubwa ndani na nje ya football. Kama utakumbuka, huyu ameanzia katika vilabu vingi hapa Tanzania. Moja kati ya klabu ambayo imeweza kumtambulisha katika ulimwengu wa soka ni Dar es Salaam Young Africans maarufu kama Yanga ama wananchi wao wanajiita hivyo, ambapo alikipiga hapo, lakini mwisho wa siku akakimbilia nchini Morocco ambako alipata mafanikio makubwa mara baada ya kujiunga na Difaa El Jadida, lakini aliweza kuitumikia kwa misimu kadhaa. Mwisho wa siku akajiunga na Wydad Casablanca ambapo alipata mafanikio mara baada ya kuchukua ligi kuu ya nchini Morocco ambayo inajulikana kwa jina la Botola Pro. Lakini mara baada ya hapo aliweza kutimkia nchini Saudi Arabia katika ligi daraja la kwanza ambapo alitumikia kwa msimu mmoja, na msimu huu ameweza kujiunga na klabu ya JS Kabylie ambayo inashiriki ligi kuu nchini Algeria. Sasa Simon Msuva yeye kwa siku ya leo ameweza kutimiza umri wa miaka 30 ambapo amezaliwa mwaka 1993. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na performance kubwa katika timu ya taifa.
kwani mpaka sasa amekuwa ni miongoni mwa wafungaji bora wa muda wote katika timu ya taifa ya Tanzania maarufu kama Taifa Stars, ambapo namba 1 inashikwa na Mrisho Khalfan Ngassa ambaye amesimama pale nafasi ya kwanza akiwa na mabao 25, lakini Mbwana Samatta nafasi ya pili na nafasi ya tatu ikishikwa na Simon Msuva. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekuwa na impact kubwa na uzoefu ambao ameupata katika vilabu mbalimbali ndio umemfanya kuwa nguzo muhimu katika timu ya taifa na vilabu ambavyo ameweza kuvitumikia. Lakini kwa upande mwingine ni star wa timu ya taifa ya Brazil. Huyu ni goalkeeper Alisson Becker ambaye anaitumikia kikosi cha Liverpool ambacho kinashiriki ligi kuu ya nchini Uingereza. Sasa Alisson Becker yeye pia ni siku yake ya kuzaliwa leo, ambapo ameweza kutimiza miaka 33, ambapo amezaliwa mwaka 1990. Kumbuka huyu ni mmoja kati ya makipa ambao wanafanya vizuri sana katika upande wa timu ya taifa ya Brazil, lakini na kikosi cha Liverpool. Kama utakumbuka mwaka 2018 aliweza kusajiliwa kutoka katika klabu ya AS Roma ambayo inashiriki ligi kuu ya Italy, akiwa ni miongoni mwa makipa ghali kabisa duniani, ambayo rekodi yake iliweza kuvunjwa kwa muda mfupi na Kepa Arrizabalaga ambaye alisajiliwa kutoka Atletico Bilbao kujiunga na klabu ya Chelsea, ambaye kwa sasa pia anakitumikia kikosi cha Los Blancos Real Madrid nchini Hispania. Kwa hiyo huyu ni Alisson Becker ambaye leo ameweza kutimiza miaka 33. Hiyo ni story ambayo pia tulikuwa tumekuwekea, lakini nikukumbushe pia tu kwamba Alisson Becker ni moja kati ya makipa ambao wanafanya vizuri katika timu ya taifa ya Brazil, akiwa ni mlinda mlango namba 1, lakini namba 2 imekuwa ikishikwa na kipa wa Manchester City Ederson, ambaye licha ya kuwa na ubora wake lakini amekuwa afui dafu mbele ya Alisson Becker ambaye ni miongoni mwa makipa ghali kabisa duniani. Kwa hiyo hiyo ni story namba 5 na ya mwisho ya kimataifa ambayo tumeweza kukupitisha kwa siku ya leo. Mimi ni Enzo ambaye nimekuletea habari hizi zote za kimichezo, lakini nikukumbushe tu unaweza kwenda pale YouTube na kuandika Didas TV, lakini hakikisha una subscribe, una like, una comment pamoja na kushare ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari ambazo tumekuwekea hapo kila siku za kimichezo, lakini vile vile na entertainment. Lakini nyuma ya kamera nilikuwa naye Nelly ambaye alikuwa anawezesha kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa sawa ama unazipata sawa sawa hizi habari za kimichezo 5 ambazo zimehappen katika ulimwengu wa kisoka ndani pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Mpaka hapo sina la ziada, ni kuage tu kwa heri na bye bye.